Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tuko katika kuelezea furudhu tayammumi. Tulieleza kutayamamu ni kitu gani na ni wakati gani yaruhusiwa kutayammam na ni wakati gani hairuhusiwi kutayammam na ni sababu gani zinaomfaa au zikimpata mtu afaa kutayammam na akikosa zile sababu hafai kutayammam. Sasa nguzo za kutayamamu au faradhi, mpaka wewe umeambiwa umetayammam, tulinena ni nguzo tano. Ya kwanza ni lazima kuuhamisha yule mchanga kuupeleka kwenye uso na kuuhamisha kwa kukusudia, yani kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia fa in lam tajidu ma'an fatayammamu faqsidu, lazima qasdu turabi, ukusudie. Tukapiga mfano, ikiwa uko barabarani vumbi la ruka, hufai kusema haya na tayamamu mimi. Shati ulikusudie lile vumbi ulihamishe kutoka sehemu kulipeleka usoni na ulihamishe kutoka sehemu kulipeleka mikononi. Tukatoa mpaka mfano kwamba lau kawa wewe uko kwenye sehemu ina mavumbi, mwili wako mzima una mavumbi, wafaa kutoa mtanga kwenye mkono ukaupeleka kwenye uso, na kwenye uso ukautoa ukaupeleka kwenye mikono. Na kama hukufahamu rudia video darasa lililopita insha Allah taala. Nguzo ya pili, an-nia. Kwa kuwa tayammamu ni amal, na amali yoyote innamal a'malu binniyat, yahitaji nia. Nia yako ya kuchukua mchanga kuupeleka usoni, lengo lako, makusudiwa yako. Wajua kwa nini tukaeka mikazo ya nia, nia, nia? Nia ni kutofautisha baina ada na ibada. Kwa mfano, kila mtu kawaida, mtu wa kikawaida asubuhi akiinuka akitaka kwenda kazini hufanya nini? Huoga. Lakini suala, huoga kwa lengo gani? Lazima aoge, au ataka kulala atakwenda fanya nini? Aoge. Ni kawaida. Sasa je, yatosha kwa kuwa wewe kila asubuhi waoga, una janaba uingie choni tu jioge? Tutajuaje kama hili josho ni lile lako la kutoka au la janaba? Itakaotofautisha kwamba hili la janaba ni lipi? Ni ile nia yako. Kadhalika, vipi tutaweza kutofautisha huyu ametia nia itikafu na huyu amekaa tu msikitini? Tutawezaje kujua huyu amekaa msikitini kwa nia ya itikafu na huyu amekaa msikitini kwa nia ya kungojea harusi au kungojea mpunga? Tutatofautisha vipi? Hana sura mwenye itikafu kwamba sura zake ni za kiitikafu, wala hana sura za mwenye kungojea mpunga kwamba sura zake ni za waliwali. Ile nia ndio itatofautisha baina amekaa ni ibada kwa sababu ametia nia ya itikafu na huyo amekaa ni ada. Hivi nyinyi mlioko msikitini saizi, yule aliyotia nia ya itikafu atapata thawabu za itikafu na thawabu za kungojea swala. Yule ambaye hakutia nia ya itikafu hana thawabu za itikafu, amekaa tu msikitini lakini hana thawabu. Huwezi kupata thawabu za itikafu ila kwa kutia nia itikafu. Na ndio kaambiwa wewe ukiingia msikitini, kitu cha kwanza pale ukiingia tu ukisoma ile dua ya kuingia msikitini, alafu usiondoke, mwanzo utie nia na wewe tole itikafu. Nia ni moyoni, yani iwe lengo lako la kukaa hapa msikitini ni kwa ajili ya itikafu. Sasa kuna matatizo haya siku hizi kumeenea wenye kuzungumza kwamba hey, hufai bwana kutamka nia. Kusema hufai haifai, si lazima kuitamka nia. Nia lengo makusudiwa ni mahala pake ni moyoni, lakini kule unapoitamka Ni kama kuhakikisha lile uliloniuilia, ni kutilia nguvu. Wajua waweza ukasahau wewe, kisha ninatia nia sikutia nia, lakini pale unaposema ni kama kuhakikisha ile nia yako. Si lazima kusema, narudia mimi pia si lazima, lakini kusema haifai, haifai. Yaani umwambie mtu haifai kutamkania, haifai kumwambia mtu haifai. Wala haina maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haneni usalli fardhu salati, au Mtume alikuwa hasemi nawaitu rafa alhadath au nawaitu fardhu alwudhu au nawaitu ghuslu aljanaba, lakini hakukataza watu kusema. Ikiwa wewe wajimakini kwamba ukitia nia huna wasiwasi, usiseme. Imam Ghazali asemaje? Kwa Ibn Rasalani asema katika Matni Zubad, yakfi bi an yakuna qalbu fa'ilin mustahdhiran niyata ghaira ghafilin, yatosha ule mwenye kufanya awe ataihudhurisha ile nia wakati wa kufanya, hakughafilika nayo. Lakini ikiwa utaghafilika bora, lakini haimaanishi ikiwa wewe umeswali Allahu akbar, yani maana ya kusema Allahu akbar, mimi naswali swala ya dhuhuri hali ya kuwa ni maamuma, sawa. Lakini ikiwa wewe waona kwamba la, huna huko strong katika kuihudhurisha ile nia kwa moyoni, uzuri uitamke, uitamke ili ikusaidie kuwa na uhakika kwamba wewe umetia kweli nia. Kwa hiyo nguzo ya pili ni kutia nia. Kutia nia ni moyoni, yani mimi nafanya, yani kwa maana kile kitendo unachofanya mimi nafanya kwa lengo fulani, mimi nafanya kwa nia fulani, mimi nafanya kwa makusudio fulani, mimi naosha uso. Wajua mtu aweza kuingia msikitini jasho la mtoka akatukua maji akaosha uso. Je, tutamwambia ametawadha? Lakini tutamwambiaje ametawadha ikiwa kule kuosha kwake uso ni kwa nia ya kufanya nini? Ya kutawadha. Kwa hiyo ile nia ndio yatofautisha baina ya ada na ibada. Sasa ndio wanazuoni, Mwenyezi Mungu awajaze kheri, wakaweka kwamba ni uzuri kuitamka, ni uzuri kuisema, na si lazima kutoa sauti kusema, weza hata kusema, lakini sasa kuna wengine wana wasiwasi nia. Na nia ya kutayammam ni nia ya kuhalalishiwa, tofauti na nia ya udhu. Nia ya kutayammam, kwa sababu tayammumi ni tahara mbadala, ni tahara ya badali, sio tahara ya asili. Sasa kutayamamu ni kutaka kuhalalishiwa, ilikuwa haifai. Yaani mtu hana udhu, afaa kuswali? La, madhambi. Sema ngoja nitaswali bwana, kisha baadaye nitatawadha, utapata madhambi. Haifai mtu kuingia katika swala hana udhu, na hafai kubaki ndani ya swala ikiwa hana. Manake wengine hutangukiwa na swala, hutangukiwa na udhu, hutangukiwa na udhu ndani ya swala, lakini akasema hapa mimi nikitoka, pengine ametoka na riahi, riahi yenyewe ya maharago, harufu imeenea, kila mmoja atakujua nani nani nani. Akichomoka watu watasema ni yeye, ni fulani huyo. Sasa akaona afadhali ajistiri. Kujistiri mvipi? Aendelee na swala, imamu akirukuu na yeye amerukuu. Atalabuthu biibadatin fasidatin haram, kufanya ibada na wewe haifai kuifanya ile ibada ni haramu. Wewe hufai kuswali ukajifanya waswali, huna udhu, sema ngoja nswali watu wasinione mimi siswali, haifai. Kinyume tofauti masala haya na masala haya, hakuna maji ya kutawadhia, hakuna mchanga wa kutayamamia. Hapo uambiwa wewe waswali faqidu tuhuraini, umekosa maji, umekosa mchanga, hapo utaswali kwa dharura. Lakini maji yako, mchanga uko, useme utaswali tu hivi hivi, madhambi juu yake, swala haisihi na madhambi kwa juu. Swala haitosihi na utapata madhambi kwa juu. Kwa hiyo ni lazima katika kutayamam tutie nia, na nia ya kutayamamu, yani wewe pale unapotayamam Nia yako ni kwamba uhalalishiwe kuswali, uhalalishiwe kusoma Qur'ani, uhalalishiwe kutufu, yale mambo ambayo kwamba yahitaji udhu. Yale mambo ambayo yahitaji udhu, ukikosa maji ya kutawadhia utatayamam. Wakati wa kutayamam, nia yako, makusudio yako ni kwamba uhalalishiwe lile jambo, kwa sababu tayammum asli yake haiondoshi hadathi, lakini hukuruhusu lile jambo ambalo kwamba ni haramu kulifanya bila ya udhu. Kwa nini haiondoshi hadathi? Ewa, sikiliza kwa makini. Hivi sasa sisi tuko hapa ndani ya msikiti tunataka kuswali, kila mmoja ametawadha. Lao mtu akaamua baada ya swala ya dhuhuri akae mpaka alasiri, hajavunjikiwa na udhu, lazima akatawadhe? Si lazima. Kwa sababu gani? Ana udhu. Lakini umetayamamu wewe, umekuja hapa ukaswali ya dhuhuri, ukasema ngoja leo nitangojea na alasiri, mimi nimefunga. Ikifika alasiri utakwambia katayamamu tena. Ah, sijavunda udhu. Kwa sababu asli ile tayamumu yako haijaondoa ile hadathi, imekuhalalishia tu, ni ruhusa tu imekupa uweze kuiswalia ile ya dhuhuri. Kwa hiyo ikiingia tena alasiri lazima utawadhe tena. Bal wewe umetayamamu kwa kuswali ya dhuhuri, umetayamamu hukutawadha, kuna swala ya janaiza, nenda tena katayamamu. Sijafanya lolote. Kwa sababu hii tayammum ni tahara ya dharura. Kwa hiyo faradhi upewa faradhi moja tu. Umeona ule imamu khatibu ile siku ya Ijumaa, hakuna maji, atatayamamu apande mimbari, tatoa hutuba, akimaliza akishuka, mwanzo asiswalishe, lazima afanye nini? Atayamamu tena. Kwani amevunja udhu? Kwa sababu tayammum haiondoi hadathi, huruhusu kufanya jambo ambalo kwamba ilikuwa halifai kufanywa lazima kwa udhu. Kinyume kwa cha udhu, mtu aweza kutawadha alfajiri akaswalia swala alfajiri, ya dhuhuri, ya alasiri, ya magharibi, ya isha. Muhimu tu ajiepushe na mambo ya kutangua udhu, lakini tayammamu haifai. Jambo la pili, sema ya kwanza ni kutia nia. Ya kwanza ni kugurisha mtanga, ya pili ni kutia nia, ya tatu mashul wajhi, ni kupangusa uso. Kwenye tayammumu lazima upanguse uso, lakini kupangusa uso kwenye kutayamamu ni tofauti na kupangusa uso kwenye kutawadha. Ukiwa watawadha wewe, wakati ukiosha uso lazima uhakikishe maji yatafika kila sehemu kwenye uso wako. Uso waanzia hapa, kuanzia sehemu inayoanza kuota nyele mpaka mwisho chini ya katika tafuno, lihiyataini, lihya lahyaini hizi, ila muntaha lahyaini, sisi huita tafuno hizi, mfupa huu. Kwenye udhu lazima uhakikishe maji yameingia kwenye masharubu humu, kwenye mato humu humu, kwenye kutayamamu huambiwi sugua lile vumbi, paka tu basi. Usipake kama upeka makeup, kupangusa tu hivi basi. Na ni sunna takhfifu turab, kukhafifisha mchanga. Yani wewe ukigonga ule mchanga kisha wafanya mahala kando hivi, yani usijipake mitanga ukajisugua tena ukatoa ngozi, na wengine ngozi zao laini kisha ndo wafanya namna hiyo. Kwa hiyo sharti ya tatu nasema wengine huteka mtanga swala, la, haifai. La tatamarragh wala tagharif, usiteke mtanga, ni kuupiga ule mtanga. Kwa hiyo nguzo ya tatu mashul wajhi, ni kuupunguza uso wako. Nguzo ya nne mashul yadaini, baada ya ukisha kupiga, manake tayammum huwa bidharbataini, kwa mapigo mawili. La kwanza Ni kwa ajili ya uso, la pili ni kwa ajili ya mikono. Na hapa nataka munisikilize kwa makini sasa kwenye mikono. Sikizeni kwa makini. Hii ni ncha ya vidole vya mkono. Na hapa mpaka hapa huitwa mkono. Katika lugha ya Kiarabu huu wote huitwa mkono. Sasa lakini hunu mkono huu wote huitwa mkono. Lakini kuna tofauti ya mkono kwenye kutawadha, kuna tofauti ya mkono kwenye kukatwa. Mtu akiiba si ukatwa, asariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, wakateni mikono. Je, utakata hapa? Mungu amenena kateni mikono, hakusema wapi. Mungu amesema nini? Mtu ameiba, wewe ukaenda kukata hapa, umekata mkono, kukata mkono. Mtu akiumia hapa, akikwambia mmeumia mkononi, utamwambia hapa basi mkononi, hapa kwenye panya wa mkono. Hii inaitwa alud, sisi huita panya wa mkono. Lakini kwenye kuiba mkono kusudiwa hii mpaka kwenye hichi kiwiko. Sasa kwenye kutayammam, hadithi haikuja tutayammam mpaka wapi, imesema tu tupanguse uso na tupanguse na nini, mikono. Jamani, kuwa ni makini na mimi. Kwenye kutayammam aya haikutaja pa kutayamamiwa ni imetaja tu ni mikono. Tuko hapa sasa. Mkono uliokusudiwa ni mkono mpaka hapa, ni mkono mpaka hapa, ni mkono mpaka hapa. Muko na mimi hapa? Bado hamjanifahamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutawadha ameeleza wazi pa kuoshwa ni wapi mpaka wapi. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi. Unaona, katika kutawadha Mungu ametaklia tuoshe hapa mpaka hapa mpaka marafiki. Hii ni marafiki, yani hii ni mirfaq. Zikiwa nne huitwa marafiki, jamu ya mirfaq. Hii ni mirfaq na hii ni mirfaq. Mbili wankulwa mirfaqataini, zikiwa nne huitwa marafiki. Sasa Mungu ameeleza kuoshwa kwenye udhu, ameeleza ni hapa mpaka hapa. Kuosha kwenye tayammum hajaeleza ni wapi, ameeleza tu mikono. Tuko hii katika elimu za usulul fiqh kuna kitu huitwa mutlaq, kuna na kitu huitwa muqayyad. Yani mtu amekwambia tu nenda tu, mwingine akakwambia nenda mpaka mahala fulani, sawa. Mmoja amekwambia we nenda tu, au we mpe tu bwana fulani atakuja mpe chochote. Mwingine akwambia na fulani atakuja mpe 100. Mmoja ukimpa shilingi ni chochote si chochote, lakini ule mwingine waweza kumpa shilingi kwa sababu umeambiwa mpe ngapi? 100. Sasa wanazuoni kuambia saa ingine, maadamu kuna kitu kama kile, huyu wakupewa na huyu wakupewa, huyu hakikutajwa chenye kupewa, huyu ametajiwa cha kupewa nini, na huyu mpe kile kile kilotajwa huku. Ndio Imam Shafi akasema maadamu kwenye udhu tumeambiwa tuoshe hapa mpaka, lengo nini? Ni tahara. Na lengo la tayamamu nini? Muko jamanini? Lengo la kutawadha nini? Hamuyu nyinyi utawadha tu, hamuhisi lengo lake nini? Lengo la kutawadha nini? Tahara. Na lengo la kutayamamu? Tahara. Sasa Mwenyezi Mungu katika kutayamamu hakutaja tuoshe mpaka wapi, lakini kwenye udhu ametaja tuoshe mpaka. Imam Shafi akasema kule kule, kwa sababu maadamu malengo yao ni mamoja, akasema la, ni kule kule kuanzia hapa mpaka hapa. Wanazuoni wengine wakasema la, hailazimu kwamba maadamu kwenye ile ni udhu bwana, udhu taitukulia vile vile udhu. Haya sasa tayamamu tatukuliaje? Akasema tosha hapa, kwa sababu hata hapa huitwa ni mkono, huu huitwa nini?
Na hapa mpaka hapa huitwa nini? Ngoja wewe ukaenda ukamwona mtu amekatwa hapa, utaona amekatwa nini? Tafanya dhuhuri baada ya kula, maanake uona hamu mndaa nyinyi hata hamu. Mtu ukiwa amekatwa hapa utaona amekatwa nini? Na mtu akikatwa hapa amekatwa nini? Na mtu akikatwa hapa amekatwa nini? Sasa mkono wenyewe ni upi? Kuna watu watatu, mmoja amekatwa hichi tu, na mmoja amekatwa mpaka hichi, na mmoja amekatwa, wote watatu utanena amekatwa nini? Mkono. Nena ule utanena amekatwa mkono wote, ule amekatwa mkono nusu, ule amekatwa mkono robo, lakini wote amekatwa nini? Sasa huu mkono wa kutayamamu ni mkono upi? Imam Shafi akatukua wazi kwamba ule mkono wa udhu ndio mkono wa kwenye tayammum. Wengine wakasema la, usitulazimishe bwana, tuoshe paka huku hapa tu, kwa sababu huu waitwa nini? Mkono, na huu waitwa mkono. Mimi nikipangusa hapa nimeambiwa mmepangusa nini? Mkono. Lakini hawa wana hoja zao na walotegemea Shafi ambao sisi twasema kutayamamu ni hapa mpaka hapa, tuna hoja zetu. Wewe una khiari ukitaka kutukua, lakini fanya kwa kujua kwa nini wafanya hili. Sio muona mtu, manake kuna watu nkuigiza tu wao. Muona mtu tetemesha chanda na hata kutetemesha, kwa nini utetemeshe? Hayu. Umemuona mtu muulize kwa nini umenyosha, akueleze. Mwingine umemwona mtu hafungi mikono, kwa nini? Muulize kwa nini ufungi. Umemwona mtu ufunga, muulize kwa nini wafunga. Haswa wale wenda Saudia, mtu umekwenda kirudi hata kutaba tu khalas, Saudia ufanywa yao. Hey, dini haitabwi mahala, dini hutabwa dini. Kwa hiyo masala ya kupangusa katika tayamamu ni masala ambayo kwamba wanazuoni wamekhtalifiana, na sababu ni kwamba hakuna aya imeeleza ni wapi, wala hadithi haikuspecify haswa ni hapa paka hapa. Ikawa hata wanazuoni kila mmoja atumie itihadi, lakini hatumii itihadi yake kwa kutumia akili, kwa kufuata zile nususi, zile nafsi zilivyokuja, huyu akaifahamu hivi, huyu akaifahamu hivi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.